Wewe. Yaani umechelewa huko, alafu nakuja hapa maana unajitilisha huruma hapa.
Mama nisamehe.
We! Koma. Nani mama yako?
Mke wangu. Huyu ni mtoto.
Ah, hebu nyanyuka, toka, toka. Toka.
Jasiri, kijana jasiri, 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 kijana jasiri, jasiri. Kijana, kijana jasiri, jasiri.
Dadi,
Mwanangu.
nilikuwa na shida.
Shida gani?
Na shida na pesa.
Pesa? Kiasi gani?
Kama shilingi 40,000.
Sawa, ni kwa ajili ya nini?
Nataka nikanunue vifaa vyangu vya shule na mahitaji binafsi ya kike nataka nikanunue.
Oh. Na maana mwanangu nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Una akili. Unathamini kusoma kuliko michezo mingine. Soma sana. Nahitaji baadaye uwe waziri, utuokoe kwenye hii familia na kutegemea sana mwanangu.
Sawa.
Sasa nakupatia hii 100,000. Itakubakia utafanya vitu vingine vya kwako. Sawa mwanangu?
Asante.
Nakupenda sana. Nahitaji usome mwanangu. Usome. Usome kweli kweli.
Sitokuangusha baba. Najivunia kuwa na baba bora kama wewe.
Wow. Nafurahi kusikia hivyo.
Aya, asante.
Sasa huyu ndo mtoto. Yaani natamani kama angekuwa ndo mwanangu kweli.
Akili mtoto ana akili sana yani.
Halo mpenzi wangu Mabonye. Uko wapi? Kile kiasi cha pesa ulichoniomba nishakipata. Nakuletea. Nimemwomba baba naenda sokoni kwenda kupitishia. Aya, sawa. Nakupenda.
Hey, ah.
Baraka, mbona jana umerudi na hujaniambia chochote? Baba yako anaendeleaje?
Baba yangu jana hakusema chochote mama, ila alimwachia uhuru mke wake afanye anachokitaka.
Asubuhi kumekucha, minaziwaza pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana.
Usije ukakata tamaa mwanangu. Maisha yana changamoto nyingi sana,
Ipo siku ntapata.
na hakuna mafanikio yanayokuja bila changamoto. Kwa hiyo vumilia na wala usiingize chuki yoyote ile kwa baba yako, sawa? Yule ni baba yako, tena baba yako mzazi. Baraka, mzazi huwa hakosei mwanangu.
Jasiri,
Sawa mama, nitapambana kwa ajili yako, nitafanya kila kitu ili mradi uwe sawa.
jasiri, jasiri, kijana jasiri,
Nakutegemea Baraka. Jina lako lina maana, si unaelewa? Unajua maana ya Baraka mwanangu, eh? Wewe ni baraka, wewe ni mwamba. Usikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote. Wewe ni mpambanaji.
jasiri, kijana jasiri, jasiri.
Chozi lako linamaanisha vitu vingi mama. Naomba usilie, mimi mwanao nipo.
Sawa, kuwa na amani.
Sawa mama, leo ni Jumamosi, naomba niwahi, acha kunigea tena adhabu.
Asubuhi kumekucha, minaziwaza pilika, nende kutafuta ili mama ale. Huku shule inanitaka, elimu inaningojea, maisha yananibana, ona yananonea.
10,000, 20,000, 30,000, 40,000.
Jicho la upofu limeona kwako, moyo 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 wangu.
Vipi? Ndio hii tu?
Njoro niomba.
Ah, baby. Unajua mimi nakutegemea wewe, afu nilikwambia mazingira yangu ya kodi. Kodi inakaribia kuisha. Yaani nilikwamba tu 40,000 nikajua kwamba huenda ukawa umeipata hii tu. Lakini ukinipa zaidi haina shida.
Kwa kuwa nakupenda nakupa.
Yote?
Jumla itakuwa ni 100,000.
Utakuwa umenisefu sana kwa sababu nina vipengele. Unajua vipengele? Nakupenda sana.
Nakupenda pia Mabonye. Na usinione mimi mdogo ukachukua udhaifu wangu.
Mimi nakupenda Nulati. Na ninachokuahidi nitakuoa, sawa?
Wewe unioe wakati mzee wangu unamwona yule mkali.
Usijali, muda utafika tu. Alafu mbona pilipili ni kali na watu wanakula? Sasa mzee wako atapoa tu akielekezwa, tutafuta sheria.
Sawa, ngoja mimi niwe nyumbani maana yupo hivi.
Uondoke sasa hizi?
Eh.
Hapana. Unaniachaje mwenyewe sasa hivi? Ingia nyumbani basi hapa hata dakika 5 tu.
Unajua mimi nataka niwahi, baba yupo.
Tia balka hapa uje kwako hapa. Umekuja kama hivi unalipia kodi wewe ujue.
Haya sawa.
Dakika 5 sawa.
Wewe chizi, hebu njoo hapa. Wewe chizi, naomba unisaidie hili swali limenishinda, sawa?
Kama ungeniita kistaarabu ingependeza zaidi.
Kwa hiyo unalifanya ulifanyi?
Sawa, nitalifanya. Mbona hili swali ni rahisi sana. 2 mara 8, 16. Unaweka 6, 1 kichwani. 2 mara 3 ni 6, na ile moja tunaweka 7. Umeelewa? 1 mara 8 tunaweka 8. Umeelewa? 1 mara 3 tunaweka 3. Umeelewa? Tunajumlisha 6. Kwa hiyo haina mwenzake. Tunashusha kama ilivyo. 7 jumlisha 8 tunaweka 10, tunapata 15, tunaweka 5. Moja kichwani.
Hey. Wewe. Ni mara ngapi nimekukatalia kuwa karibu na mwanangu?
Aliniomba nimsaidie swali.
Umsaidie swali gani? Mbona uelewi wewe?
Basi nisamehe mama.
Wewe sitaki uwe na ukaribu na mwanangu. Nishakuonya. Umeelewa?
Sawa.
Toka nenda kafanya kazi zako. Shenzi wewe.
Sasa mama unamfukuza, mimi nani atanisaidia?
Hapana mwanangu. Mimi sitaki uwe karibu na huyu mbwa.
Mimi ndo siwezi kufanya sasa.
Usijali mwanangu. Sawa eh? Mwache afanye shughuli zake, akimaliza atakusaidia, ila kuwa makini.
Sawa, lakini ndo mhitaji kumsaidia.
Wewe tena.
Badilika Matikiti, mimi sitaki ukorofi na wewe. Badilika tutaelewana vizuri. Matikiti, nisikilize. Mimi nataka ubadilike Matikiti. Hebu nisikilize kwa makini sana. Hiyo kazi unayofanya siridhishwi nayo hata kidogo. Hivi hamna kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kuuza mwili wako? Eh? Mtazama anavyopata fedha mtaani. Nachekwa na marafiki zangu, majirani, kila mtu mpaka watoto wadogo.
Wanafahamu fika wewe unajiuza. Matikiti, hii kazi inaniumiza moyo wangu. Unaingiza wanaume ndani, unafanya ujinga, unafanya unachokitaka. Mimi nalala kwenye kitanda cha laana unayoifanya. Siwezi kukubaliana na hiyo kazi. Achana na hiyo kazi Matikiti. Nitakubadilikia.
Wewe mpuuzi nini wewe? Alafu nisikilize kwa makini Tommy. Yaani mimi nahangaika kwa ajili yako, natengeneza maisha, najiuza, na kuvisha na kulisha. Nalipia kodi hapa. Wewe unakaa tu hapa unakula.
Oh, kuto kufanya kazi kwangu mimi inaonekana ndio udhaifu mkubwa kuninyanyasa, si ndio hivyo eh? Kulala hapa ndani, kuto kufanya kazi, nisionekane mjinga. Nisikilize Matikiti. Nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi yoyote. Nilikuwa na uwezo wa kukaba, kufanya kazi ya wizi, hata kuua nilikuwa naweza. Lakini nataka nifanye kazi ya halali Matikiti. Kuna kazi ya mama ntilie mitaani. Kuna kazi ya kuuza mboga. Fanya hizo kazi, sio kazi ya kuuza mwili Matikiti. Siridhishwi na sikubali na hicho kitu. Nielewe.
Sasa nisikilize kwa makini. Kama umeshindwa kukaa hapa kwangu, naomba uondoke.
Jicho la upofu limeona kwako, moyo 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 wangu dhaifu kwa ajili yako. Jasiri, jasiri, kijana, kijana jasiri, jasiri, jasiri kijana, jasiri, kijana jasiri, jasiri, jasiri.
Umeona mimi nafanya usafi. Umetoka huko na viatu vyako vichafu. Umekuja umekungutia hapa. Kwa nini ungeviacha pale tu?
Katika nyumba wewe ni kama mfanyakazi. Nimechafua, safisha. Sawa? Alafu chokola usinipandishie kibezi chako. Na kwanza hivi unanipanda kichwani sana, ukome. Nimechafua, safisha.
Mama yako kanipiga. Naona kuja kuchafua. Nitakuchukia Nurati.
Wewe koma, umchukie nani wewe? Na ukitoka hapo ukanifanyia homework zangu. Sawa chokola?
Siwezi kwenda ndani kufanya homework. Nitakuwa niwahi nyumbani.
Unasemaje wewe? Naomba ukimaliza hapo uje ndani ukafanye homework. Alafu nikuone uondoke. Mbwa wewe.
Nini nimekosea nini?